Hiki kitu ambacho kimenileta hapa ni muhimu kuliko hata hiyo kazi ambayo nafanya. Kwa nakuomba ingia ndani, nenda kamwite. Mwambie Mbwembwe mwana wa Musa mjukuu wa Ali Bakari anakuita.
Kwa sasa hawezi kutoka mpaka amalize kazi yake. Kama una ujumbe unaweza kuniambia.
Sawa. Asante kwa maneno yako mazuri. Inaonekana na wewe ni jasiri. Nimekuja kwa ujio mmoja tu. Mwambie mzee Msisiri, yeye ni mtoto mdogo sana kwangu na hajiamini, ndio maana anashindwa kufika nyumbani kwangu, ananitumia watoto.
Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu.
Waswahili wanasema ala ala mwiko wakati wa kupakua, ukiuendekeza ukoko jungu utalitoboa. Wakarudi tena kusema mficha maradhi kifo muumbua. Kidawa, mke wangu, sisi ndio wale vijana tunaomtukana mamba na tunavuka mto, na ikitokea bahati mbaya tumedondokea ndani ya maji, mamba huyo huyo ndo atatuvusha. Kama unaujua mchana, basi mimi naujua usiku, na si kila ninavyokuwa nimenyamaza ukahisi sijui chochote. Kuna muda mwinginewe nataka unijibu wewe mwenyewe, ila kwa kuwa unasema jibu huna, sawa, itakapofika najua utasema tu. Unaweza ukaenda, najua kila jambo lina wakati wake.
Afu unajua wewe Kiduku, naona tabia yako siku hizi unaianza ndugu yangu, utakuja kumalizana. Wewe sasa hivi unaona unanifuatilia sana Kiduku, unajua hilo? Naona kila nikijaribu kukukwepa, naona bado unaendelea kunifuatafuata. Naomba tabia hiyo naomba uiache Kiduku.
Diko, mimi nimekufuatilia lini ndugu yangu?
Yaani kuanzia hii leo wewe ndio nimeanza kugundua mimi ubaya wako, wewe unalijua na mimi nakujua wewe sasa hivi wewe unanifuatilia. Sijui umeelewa? Sasa mimi nimekuja hapa kwa sababu kupata taarifa. Hiyo tabia ya kunifuatilia uache.
Kosa langu lipi? Kosa langu mimi kukufuatilia. Wewe ni ndugu yangu, lazima nikufuatilie Diko.
Nyama yako leo itakuwa furaha kwa wenye mabucha. Maana na tabia yako kunifuatilia sasa imezidi. Leo nataka nikukatekate nyama yako nisambaze kwenye mabucha yote hapa kijijini.
Diko, mbona unanitokea tokea sana? Diko, baba, mbona unanitokea tokea sana jamani?
Suma, nimekuita hapa, kuna kazi nataka unisaidie. Nenda kwa mjomba mzee Msisiri, mwambie ile kazi alionituma kufanya nimekwisha kuimaliza. Sawa? Alafu pia usisahau kuwafikishia na wanachama wengine kwamba mambo yameshaisha. Sawa?
Ndugu yangu Kiduku, mimi nafahamu fika wewe na mwenzio hapo kwa mnapendana. Najua kupendana kwenu, kitu ambacho mimi nisichokipenda, hii tabia ya kuzinizini haileti picha mzuri kwenye jamii, na sio jamii tu, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi hii tabia. Kwa hiyo basi, mimi nina mpango wa kusafiri. Nitakaporudi itabidi tupeleke barua kwa huyo binti. Sisi tumeelewana? Au unasemaje mami?
Ni kweli shemeji, hata mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria hivyo hivyo.
Yaani kaka, yaani hiyo kauli yako ya barua, mtu ambaye amefurahi sana shemeji yako. Anafurahi huko, basi tu hataki kuionyesha furaha yake hadharani. Hapo ukajua namna gani anavyofurahi. Lakini kaka, hilo jambo mimi nilikuwa naliwaza muda mrefu, nikasema nitafute siku nzuri na muda mzuri tukae sehemu tuongelee hilo swala. Lakini madam umejiongeza wewe kaka, mimi nitafanyaje? Nipo nakupa uhuru kabisa. Sawa. Lakini kaka, kwa sababu umelisema hilo, kuna vitu vinanijia akilini sasa hivi nilivyokuwa nimevipanga plani yangu. Kaka, nataka huyu jamaa anayepiga ngoma Mlandizi, kiunga chetu cha Mlandizi hiki, Mkumbi na huyu nani huyu Baragaza huyu. Baba, kwenye shughuli yangu kaka, wasikosekane. Mimi nataka kwanza tuwapelekee majina yetu, au sio? Mwajuma Kiduku, ili wakiwa wanapiga ngoma wanatutaja tu, eh? Sisi ni makontao hapa kaka, sisi ni wazao hapa, sisi ndo waanzilishi ya Mlandizi, ushaelewa? Nataka mmoja anapiga mchana, Baragaza anapiga mchana, Mkumbi jioni. Yaani hiyo ngoma haikatiki baba, ni humu tu. Ni humu tu. Yaani ni humu tu, Mwajuma Kiduku, Mwajuma Kiduku, Mwajuma Kiduku. Sasa kaka, naomba hata kama sisi bwana harusi na bibi harusi haturuhusiwi kutoka nje kwenye ngoma, naomba mimi nitachomoka nitoroka kidogo tu, naweza nikapiga hata juba ili kidogo shughuli yangu ni idamshi, kwa sababu wewe umenipa ruksa. Natamani shughuli yetu, yaani shughuli yangu mimi na Mwajuma, Mlandizi nzima ipate taarifa, afu watu wajae. Lakini sasa wasikosekane viongozi wetu muhimu kama mwenyekiti wetu Ayubu, yule lazima aje, lakini ampe taarifa na mtendaji. Tutaandalia meza yao maalum, kwa sababu ni watu maalum na shughuli yetu ni maalum. Yaani kaka, nataka hii shughuli tuifanye kifalme, sawa? Sisi ndo waanzilishi hapa Mlandizi, unaona kaka, hivyo tu.
Mimi nimekuelewa. Ile swala la kualika wanakijiji wote hapa Mlandizi, hilo itakuwa jukumu lako wewe. Sijui tumeelewa? Ila tu angalizo, kuanzia leo hii mimi nisingependa nyinyi muendelee na hii tabia ya kuzini mpaka ile jambo litakapokamilika.
Iko naamini sehemu ambayo yupo sehemu salama kabisa. Yuko wapi ndugu yangu? Ah.
Una shida gani?
Sisina ameniagiza, kazi amemaliza.
Sawa, najua. Naomba uingie ndani.
Sisina ameniagiza nitoe taarifa kwa kila mwanachama.
Sawa, katoe taarifa kwa kila mwanachama na urudi ndani. Sitaki uzurule zule hivi unavyozurura zurura ovyo. Sawa, tumeelewana? Nenda haraka na urudi uingie ndani.
Sara binti yangu, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Kama unavyojua kwenye chama chetu, nataka sasa ukaifanye kazi vizuri, yaani tukichukue sisi kile kinu cheusi. Maana mimi kama unavyoniona sina binti yoyote wala kijana, na kutegemea sana wewe, sawa?
Ndiyo.
Alafu nataka ukienda kuifanya kazi uwe unajiamini. Hakuna mkubwa yoyote zaidi yangu pale. Yaani ufanye kazi yangu inavyotakiwa. Mimi nakupenda sana. Kazi yenyewe unaijua?
Hapana.
Yaani kazi fulani hivi ndogo. Nataka siku nzima ya leo unitafutie nywele za watoto wachanga. Yaani uzichomoe chomoe tu. Tena zile nywele za utosini. Uzichomoe chomoe vizuri. Yaani tuanze kuwachanganya akili wakiwa toka wadogo. Tunataka tutengeneze ufalme wetu. Yaani sisi tuwe watu wakubwa, watu wazito. Unanielewa? Yaani vile wanavyoteseka mimi nasikia raha. Nasikia raha. Yaani nataka tutengeneze ufalme wetu. Yaani mimi na wewe. Sawa binti yangu?
Ndiyo.
Naona sura yako ya kazi kabisa hii. Yaani unaiweza kisawa sawa. Na alafu hayo macho hayo kipindi unavyoangalia, unawakazia namna fulani vya kutengeneza, kiroho mbaya roho mbaya. Si unaijua hiyo eh? Na kingine, yaani ukipishana na vitoto vidogo vidogo hivi vinakusumbua, waonyeshe wewe ni nani. Yaani waonyeshe rangi yako ya pili, sawa? Kwani sasa hivi unajionaje? Ujisikia unavopaa, unavokuwa mkakamavu, umekuwa jasiri. Yaani mtu ataki kuchanganya, mpige bao la kushoto. La msisitizo, usije ukamwambia hii siri mtu yoyote. Niangalie machoni. Naona wewe siri unaiweza. Kaza macho hivyo hivyo. Sawa?
Ndio.
Sawa binti yangu.
Mbona unashtuka na mimi ni mgeni wako?
Mimi mbona sina miadi na mtu na wala sijaongea na mtu kwamba atakuja hapa nyumbani. We mgeni wangu unatokea wapi?
Eh? Eti mbona sikuelewi? Unakuja tu nyumbani kwangu mimi sipo, unakaa kama hivyo, kama wewe ndo mwenye nyumba sasa.
Kiduku, huo mdomo wako utakuponza.
Yaani umekuja kwangu na kuuliza umekuja kufanya nini, useme mdomo wangu. Yaani kivipi yani? Kwa hiyo unanitishia mimi hapa kwangu, huwezi kunitishia kwa lolote. Sawa sawa. Wewe umefuata nini hapa?
Kiduku, kila hatua unayopiga mimi naitambua, na hilo jambo linalokushughulisha naomba uliache. Mimi hapa leo sijaja kulumbana. Chagua moja kati ya mawili, wewe au yeye.
Yaani unajua kauli zako zinanichanganya sana. Jambo ambalo mimi linanishughulisha niliache. Sasa sikia nikwambie, mimi siachi jambo lolote. Yaani mimi nimepotelewa na ndugu yangu nisimtafute eti kwa sababu yako. Wewe kama nani? Wewe kama nani? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi huwaga siogopi watu. Hapa mimi Mlandizi hapa nimezaliwa. Na hapa nyumbani kwetu baba yetu amefariki lakini kaacha nyumba. Kwa siogopi mtu yoyote. Upo mama? Umenielewa? Yaani kama mnaleta vitisho kwa watu wengine, sio sisi wazawa. Mimi nimezaliwa mabibu haya unayoona huku, hii yote mikorosho baba yangu mimi kapanda, mashamba mengi tumeuza, wageni wengi tumewapokea, hata nyinyi wenyewe tumewapokea. Uje unitishie nyumbani kwangu? Wewe una akili timamu kweli wewe? Unajua kwa nini hiki kijiji kinaitwa Mlandizi? Ujue jina akalitunga nani? Babu yangu mimi ndio ikaitwa Mlandizi. Wewe unakuja kunitishia mimi? Wewe na una bahati nimeamka vizuri wewe. Ningekuwa nimeamka vibaya mimi ningekumamata makofi.
Kinu, kinu cheusi kinu. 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 Kinu cha urithi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu, kinu cheusi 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 kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu, kinu cheusi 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 kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu.